Hapa la kutambua ndugu zao limekuwa ni gumu sana.
Ya kibinafsi, yani kiukweli zoezi gumu kama vile tunavyoona, tumeshuhudia miili imeharibika, kuwatambua kirahisi kwa kweli kwa haraka haraka inakuwa ngumu kwa kweli. Sema unajua wenzetu wana nguvu, dola kama dola watavyoamua ndio hiyo, lakini kiukweli hata mimi binafsi nikasema na huyu ndugu yangu na mwisho wa siku timisi ukawa umehisi kumbe sio yeye. Mimi nafikiri kama mimi ningekuwa tungewa still kama wanavyofanya serikali pamoja, basi tukafanya iwe hivyo.
Naitwa John Sambuki.
Umeweza kuwatambua ndugu zako ambao walipata ajali?
Na nisijamtambua isipokuwa bado labda bado kidogo. Wameenda kupima DNA.
Kubahatika kuona mili ya ndugu yako?
Nimebahatika kuiona lakini sijaijua.
Kwa hiyo bado hujajua hata mmoja. Na hamna alama yoyote ya kitu chochote ulichokiona labda ndani kuingia ukasema hii ni alama ya ndugu yangu au ni alama ya
Hamna, zaidi ya kiatu. Alivaa viatu vya sendo ila niona kimoja.
Iko kimoja umeona ndani huku monchwali au?
Nikukuta pale eneo la tukio.
Shikamoo.
Marhaba, habari?
Salama. Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Edita Vincent.
Kwa nini uko hapa leo?
Niko kwa ajili ya matukio ya jana ya ajali.
Ya jana ya ajali. Ya ndugu yako, ni kuna ndugu yako ambaye kapatwa na hili tatizo au umekuja kama mwananchi?
Mimi ni kaka yangu, mtoto wa mjomba.
Ndio amepata hii ajali.
Amekufa.
Ni dereva pikipiki au ni anafanya biashara gani?
Ni dereva bodaboda.
Dereva. Kwa hiyo ajali ilivyomkuta na yeye alikuwa pamoja na tukio kukimbilia mafuta au alikuwa pembezoni?
Sasa mimi sijaelewa kwa sababu mimi nimetoka vijijini, hilo tukio lilivyomkuta sasa sifahamu kama alikuwaje mpaka linampata.
Lakini umebahatika mochwari kumuona?
Nimeenda mochwari sijamuona.
Wala hujaona, hujapata alama yoyote kusema hii ni alama ya ndugu yangu?
Sijaona.
Kwa hiyo wamekwambiaje mochwari?
Sisi tukatazama kwa sababu hatujaona lolote, tukatoka nje. Kuna walivyotuambia kuna ndugu yangu ambao mdogo wake marehemu alikuwepo jana, aliandikisha jina pale. Wale wasionekana majina. Kwa sasa leo ndo alisema wapime damu kama itafanana na yeye basi ni itakuwa wakamuonyesha ni ndugu yake. Na kaenda pale kaka yangu mdogo akaambia ukamchukue mtoto wa marehemu ndo akapime. Sasa hatujapata jibu kama ni hiyo damu amepima imefanana naye au ndo alioenda Muhimbili ni yupo, hatujui. Lakini tunajua kama ndugu yetu hayupo.
Na mtoto wa marehemu ana umri gani au ana
Ni mdada tu, ana mtoto mmoja.
Ndio huyo tu, ana mtoto mmoja tu marehemu.
Ameacha watoto wake muda wanne, mwingine wa miezi 4. Na mke na watoto na wajukuu.
Poleni mama yangu kwa matatizo, Mungu awafanyie wepesi ili muweze kuwaona ndugu zenu.
Asante, tunashukuru Mungu, mbarikiwe na nini.
Asante.